Wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha, ninayo furaha kubwa kwa heshima hii kubwa mlionipatia ya kuja kuzindua kampeni za udiwani katika kata hii. Ninawashukuru sana wana CCM. Ninawashukuru wananchi na wana CCM kwa ujumla. Wana CCM wa kata hii mmefanya kazi kubwa ya kumleta Bwana Gunze. Na lazima ikumbukwe kwamba siasa ni maisha yenu. Siasa ni maisha yetu. Siasa si kujaribu. Siasa ni maisha. Na Watanzania kwa muda mrefu wana imani kubwa na chama chetu cha Mapinduzi. Na hii ndio sababu nikaona leo nije mwenyewe hapa kama waziri wa TAMISEMI kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni ya udiwani katika kata hii. Kuna sababu nyingi kwa nini leo niko hapa. Lakini moja ya sababu kubwa mwenyekiti wa wilaya amekwisha izungumza. Tuna kila sababu wana CCM kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha wagombea kupitia Chama cha Mapinduzi wanaopendekezwa na vikao maalum kuwashika mkono, kufanya kazi nyumba hadi nyumba kuhakikisha wagombea wa CCM wanashinda kwa kishindo, kwa sababu hatuna sababu hata kidogo ni kwa nini tusishinde kwa kishindo katika kata hii. Mwenyekiti wa halmashauri amezungumza mengi, lakini msingi wa yale ambayo mwenyekiti amezungumza ni msingi ambao rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa kwa taifa hili. Na tunapozungumzia maendeleo na kazi ambazo rais amefanya, kata hii ni miongoni mwa kata ambazo zimenufaika sana na kazi nzuri iliyofanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wana Msanga, Msangani, Hakuna mbadala wa CCM. Hakuna. Nataka niwaambie hakuna mbadala wa CCM. Hakuna. Na hii ndio sababu tunamtaka kila mmoja wetu, hasa viongozi wa CCM wa kuchaguliwa, kufanya kazi kwa bidii kutetea maslahi ya wananchi wetu. Viongozi wa CCM kuwa kimbilio. Wananchi wanapokuwa na kero wakimbilie kwenye ofisi za CCM wakatuliwe kero zao. Na leo nimekuja mimi mwenyewe ili tutakapomnadi hapa diwani wetu ajue kwamba tumemkabidhi majukumu, tumemkabidhi wajibu wa kwenda kutetea maslahi ya wananchi wa kata hii, si maslahi ya tumbo lake. Nimeeleweka vizuri? Tunamleta hapa kwa sababu tunamtaka aje awe ni kimbilio la wananchi wa kata hii, asikilize kero zao, atatue kero zao, apite na kubainisha matatizo yanayowakabili wananchi katika maeneo yao. Na kwa kuwa tunazungumzia kuhusu mafiga matatu, mwenyekiti amesema wa wilaya, mafiga matatu ndani ya serikali, diwani, mbunge na rais. Napompata diwani wa CCM, yeye hana muda wa kunipigia mimi, muda wowote anaweza kunipigia simu, na pale ambapo kuna changamoto tukaziweka vizuri kwa pamoja. Hii au huu ndio msingi wa mafiga matatu yanayozungumzwa. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwaomba tumchague kwa kishindo Bwana Gunze. Hatuna sababu wanapwani kupoteza kata hata moja, hatuna sababu hata kidogo. Na Kibaha ninyi hapa ndio makao makuu ya mkoa. Mfano wa mkoa wa Pwani lazima uanzie Kibaha. Sisi tulio vijijini kule tunaangalia Kibaha wanafanya nini. Ninyi mkichemka na sisi kule kwetu tunachemka. Na jukumu kubwa mlionalo ni kuhakikisha CCM inashinda kwa kishindo hapa. Tumevaa nguo hizi zimependeza kwa sababu nguo hizi zinatutaka Tushinde. Imani ya chama chochote cha siasa ni kushika dola, na ninyi mna kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunashika dola kwa kishindo. Tusipoteze nafasi hii ya udiwani. Nimekwisha sema rais wetu amefanya kazi kubwa kwa taifa letu. Amewashika mkono wanyonge, amewanyanyua maskini na kuwaweka kwenye kiwango kizuri. Rais wetu katika nyakati hizi ambazo dunia nzima inataabika na uchumi, lakini taifa letu limeendelea kupiga hatua. Ameendelea kuimarisha diplomasia, ameendelea kuimarisha siasa, ameendelea kuimarisha siasa. Hata wapinzani akawashika mkono, akawaambia endeleeni na maandamano. Huyu ni rais wa kipekee kabisa. Lakini ili rais huyu aweze kufanya kazi vizuri, ni lazima awe na madiwani wa CCM, ni lazima awe na wabunge wa CCM. Na ninyi hapa hamna sababu, nimekwisha sema. Mimi kama waziri wa TAMISEMI nataka nimthibitishie Bwana Gunze, utakaposimama hapa wape ahadi wananchi kazi ambayo unakwenda kufanya kuijenga kata hii ili maendeleo yaendelee kunyanyuka. Wewe kushirikiana na mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Koka. Wananchi hawa wana imani na wewe. Wananchi hawa wanataka kukusikia. Na mimi kama waziri wa TAMISEMI niko tayari kukusaidia. Mimi nahusika na barabara zote za vijijini na mijini, ziko chini yangu. Lakini sekta ya afya na elimu iko chini yangu. Kwa hiyo ninaamini umekwisha beba kero na matatizo ya wananchi wa kata hii. Utakaposimama hapa sema kama wananchi hawa wanataka shule ya sekondari, sema, mimi nipo, nitajibu hapa hapa. Kama wananchi hawa wanataka shule ya msingi, sema, tutaleta shule ya msingi, tutaleta shule ya sekondari. Kabla uchaguzi wa mwaka 2025 shule hizo zitakuwa zimejengwa na zimekamilika. Kama kuna changamoto za barabara, sema, viongozi wangu wanaohusika watakuja, watapitia na tutatoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara husika. Hii ndiyo maana ya CCM. Kazi kubwa ya chama cha siasa ni kushika dola, nimekwisha sema. Na hakuna msalie mtume kuhusu kushika dola kwa Chama cha Mapinduzi katika kata yoyote nchini. Kila kiongozi ni lazima awajibike. Kwa viongozi waliopewa fursa na wananchi, ni lazima wafanye kazi kwa bidii kwa ajili ya wananchi, kubeba maslahi ya wananchi. Hii ndio kazi kubwa tulionayo sisi viongozi wa kuchaguliwa na viongozi wa kuteuliwa. Nimekwisha sema rais wetu anafanya kazi kubwa na kazi nzuri sana. Nataka niwatajie mambo makubwa ambayo yamefanyika katika wilaya yetu hii ya Kibaha. Hivi tumesimama hapa, Rais Samia ameleta zaidi ya bilioni 3.8 kwenye miradi ya barabara Kibaha. Ameleta kwenye sekta ya elimu karibu bilioni 2 ambazo pia zimenufaisha kata hii. Ameleta katika miradi ya afya zaidi ya bilioni 5.68 na kufanya karibu bilioni 11.3 katika sekta mbalimbali ambazo TAMISEMI inasimamia. Hiki ni kiwango kikubwa cha fedha ambacho kimekwenda moja kwa moja kwa wananchi wa kawaida kabisa. Na hii ndio sababu tunasema mlichagua Chama cha Mapinduzi, mlimchagua rais wa CCM kupitia CCM, mkamchagua mbunge wa Chama cha Mapinduzi, na sasa ninawaomba mchague diwani kupitia Chama cha Mapinduzi. Nani kama Chama cha Mapinduzi? Nani kama CCM? Ninawaomba sana, ninawaomba vijana, hakuna mbadala wa CCM. Vijana, ninawaomba wazee, historia ya taifa letu ninyi mnaijua. Hakuna anayeweza kuleta maendeleo ya taifa hili isipokuwa CCM. Hakuna.
Tumepokea baba.
Ninawaomba kina mama, hakuna anayeweza Kuwanyanyua isipokuwa kiongozi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Tuwajenge vijana wetu katika imani ya CCM. Tuwaandae vijana wetu. Hii ndio kazi kubwa tulionayo. Taifa letu bado linahitaji kupiga hatua. Rais wetu anafanya mambo makubwa, lakini sisi jukumu letu ni kumuunga mkono kwa mambo anayoyafanya. Ameimarisha uchumi wa taifa letu, ameimarisha uchumi wa taifa hili katika nyakati ambazo mataifa mengi yanajikongoja kupiga hatua katika uchumi kwa sababu ya vita mbalimbali zinazoenea duniani. Hali ngumu ya uchumi haiko Tanzania tu, iko mataifa yote duniani kote, kila sehemu. Lakini rais wetu ameimarisha demokrasia, anatuweka karibu na mataifa mbalimbali ya kimataifa, anaruhusu mikutano mbalimbali ya viongozi wa siasa. Hali hii inalifanya taifa letu kuwa imara hasa. Nataka niwaambie, hakuna nyakati ambazo tumepata rais mchapakazi, rais mwenye maono, rais anayewapenda watu wake kama wakati huu chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini Rais Samia ili aweze kufanya kazi vizuri, ni lazima awe na viongozi alioambatana nao wa Chama cha Mapinduzi.